Nilisema kwamba JK nilimkosoa vibaya sana JK. JK mimi naye huwa tunaelewana vizuri tu, lakini mimi nadhani kwamba tunaelewana mimi na yeye, tunapokutana tunasalimiana vizuri tu, lakini alifanya kosa kubwa sana kutuingiza katika mchakato. Kwanza akainua matumaini, matamanio ya wananchi yakakua kuzidi mipaka, halafu akatumia fedha nyingi sana ambazo mpaka leo sijui kama zimeelezwa ni kiasi gani, lakini tulikuwa tunaona jinsi mambo yanavyokwenda kwamba hapa hela nyingi imetumika. Unaona kabisa kwamba hapa kuna hela imetumika nyingi. Halafu akafuta zoezi zima, akawafukuza, akawafurusha watu wazima na heshima zao, pamoja na kwamba mimi nilidhani kwamba hawatafanikiwa tangu mwanzo, na Mheshimiwa Joseph Warioba ambaye ni kaka yangu, nilikuwa nimemwambia kabisa kwamba ningekuwa wewe nisingekubali kazi hii. Ni kazi ambayo hutaweza kuifanya kwa sababu sioni utashi, sioni nguvu ya kisiasa itakayokukingia kifua utakapopatwa na matatizo haya. Hiyo sijui kwa nini mchakato huo ulifanyika. Hapa ameuliza Aaron, sijui kabisa, na labda haikueleweka vizuri wakati ule, lakini naweza nikakwambia kwamba mtu aliyefanya shughuli nzima ya kutafuta huyu bwana sio raia ni mtu mmoja ambaye gazeti langu lilikuwa limemfichua kama mwizi. Alikuwa waziri na rafiki yake rais. Kwa hiyo wakati ule ilikuwa inashangaza kwamba rais anamkingia kifua mwizi, lakini baadaye tukagundua kwamba rais mwenyewe alikuwa mwizi. Nisiseme zaidi ya hapo. Na waheshimu sana wakubwa zangu, hasa wanapokuwa wametangulia mbele ya haki, lakini kwamba mwizi anakingiwa kifua na mwizi mwenzake, ambayo sio jambo linaloshangaza sana. Na nadhani ni huyo huyo aliyesema kwamba tunatumia busara zaidi kuliko katiba. Ni kweli kwamba kwamba wanasiasa wanasema kwamba kwanza hatuhitaji katiba, tunahitaji vitu vingine, maendeleo. Nimesikia watu wakizungumza hivyo. Hata hayo maendeleo tunayapata kufata utaratibu upi? Tunafanyaje kazi kwa mpangilio upi na kwa kanuni zipi kama hatuna utaratibu unaojulikana wa namna gani wa kuchagua kwa mfano viongozi wetu? Tunayo katiba ambayo ni katiba kilema ambayo inasema kwamba uchaguzi ukishafanyika na kama mtu hajaridhika, basi kama alikuwa anagombea udiwani anaweza kwenda mahakamani, kama alikuwa anagombea ubunge anaweza kwenda mahakamani, lakini kama alikuwa anagombea urais ndio mwisho. Tume ikishasema kwamba huyu ndio rais basi. Na kwa maana hiyo haijasema katiba, haijasema kwamba tume ikisema kwamba mgombea aliyekuwa anagombea urais atakayetangazwa na tume ndio huyu anakuwa rais. Kwa maana ilivyoandikwa, inawezekana kwamba tume ikamchukua mtu barabarani ikasema huyu ndio rais, kashinda, au akamweka katika kinyang'anyiro kabla hawajatangaza.
Ndugu Madeleka anasema kisingizio kingine kinachotolewa mara kwa mara ni kwamba haya madai ya katiba mpya ni madai ya wanasiasa tu, kama vile wanasiasa ni mashetani. Na ni kweli alichosema Bwana Madeleka ni kwamba kwani wanasiasa wakisema kwamba tunadai katiba mpya ubaya wake uko wapi? Na kazi yao wanasiasa ni kufanya siasa, na wanaona kwamba kisiasa haikukaa vizuri jinsi tulivyo sasa hivi.